Vipi, mbona umesimamia mbali?
Ah, kusogea kwenu naona kama jau.
Wenzetu ndani.
Ah, subiri kwanza, mimi kuna kitu kimenileta hapa.
Ambacho hakiongeleki ndani.
Ah. Sina hata muda wa kuingia ndani leo.
Sasa bwana nichukue viti au?
Ah ah, viti vya nini? Wewe tukae hapa hapa tusimame hivi hivi. Mimi sitaki kukaa. Hapa unavyoniona mimi nimetoka hospitali.
Ah, hiyo malaria na wewe mbishi kweli kulala na neti. Mbishi kweli kweli. Hiyo malaria inazuilika. Ukitumia neti hauwezi ukapatwa na malaria. Sema wewe mbishi kulala kwenye neti. Yaani sijui ukoje rafiki yangu.
Shida yako wewe, wewe unapenda sana kuniwahi kabla sijamaliza kuongea, unamaliza kabisa kila kitu.
Sasa najua wewe upendi neti, yaani mimi nakujua vizuri. Sasa mimi nitasimuliwa kuhusu wewe.
Mimi sina malaria
Ila
na mimba. Eh.
bwana Unyama huo. Huo unyama kweli kweli huo. Kulaleki safi sana. Ah bwana Ujue bwana kweli kabisa mimi waga napenda kumpongeza mtu yoyote anayefanya maamuzi. Huwa nampongeza nione hivi hivi, napenda kumpongeza kweli kweli. Kwa sababu mwisho wa siku ukiwa unafanya ngono, ukiwa unafanya mapenzi, ukiwa kwenye mahusiano, lazima mwisho wa siku upate mtoto, uitwe baba, uitwe mama, lazima. Tena ukiwa kama utumie akili, lazima. Lazima. Na kama mtu uko tayari, hiyo inakuwa jambo jema sana, safi sana, hadi umenisurprise sana, jambo jema sana. Da, kwa hapo umekwambia una mimba muda gani?
Ndio maana ina wiki.
Wiki moja.
Eh.
Sasa hapo uache kufanya kazi ngumu, uwe unakula kwa wakati, usipende kujipa stress, acha kunywa mapombe.
Sasa nimeambiwa niende na wewe.
Mimi?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa nini wewe si ndo baba mwenye mimba hii?
We! Pumbavu nini wewe?
Eh.
Yaani mimi kumbe kukaa hapa kukuongelea vizuri ndio unaanza kuletea mambo ya kipumbavu. Nilikuwa nakuongelea vizuri uamuzi uliofanya wewe na mwenzio.
Mwenzangu gani? Mwenzangu si wewe hapo.
We toka, toka hapa, acha kunipa laana za ajabu ajabu hapa.
Nanga. Leo unaniambia mimi nini?
We nitakupiga kofi. Bila kupiga kofi.
Sasa nipige kofi la nini wakati wewe ndio mwenye mimba?
Mshenzi. Ipi, ipi, ipi? Mimba ipi?
He?
Mimba ipi? We muogope Mungu, acha mambo ya kishenzi bwana hapa.
Wakati tunatafuta ulikuwa unafikiria nini?
Toka we! Mbona unataka unaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu vya kishenzi hapa? We nani? Mimi na wewe tushakutafuta mimba mimi na wewe. Tushakukaa tukazungumza kitu chochote kuhusiana na mimba.
Hii Nanga.
Tushakaa mimi na wewe tukazungumza, sema naongopa. Sema naongopa. Acha mambo ya kishenzi bwana. Mimi nilikuwa naongea na wewe. Kama umeamua kuwa mama ni jambo jema.
Lakini Nanga mimi na wewe si wapenzi na kila siku
Wewe mimi na wewe wapenza kisa watafuta watoto. Mimi na wewe tumekaa tushajadiliana swala hilo.
hata ungekuwa unajua singo tunatumia kinga, lakini
Wewe umeniona mimi? Mimi mwenzio najua, mimi najijua vizuri. Najijua hata game zangu ninavyozicheza nazijua. Game zangu zote zote kama reserve zote nazijua. Wewe vipi? Mimi nishakukamia?
kwa Nanga unanikatalia sasa hivi wakati wewe kabisa ndio sasa mimi mimba ya nani?
Wewe usitafute dhambi, usitafute wa kumsemea mtu, usitafute mtu wa kusema oh nimetelekezwa singomaza, usijitafute usingomaza. Hiyo mimba mpelekee mwenye mimba yake.
Ndio wewe hapo ndio maana nimekufuata.
Toka, toka. Kwanza una mwanaume mmoja mpaka unasema wewe hapo, mbona kama unasingizia singizia mimi?
Sasa wengine umeona wapi?
Toka hapa. Wewe unakuwaje na mwanaume mmoja? Wewe unakuwaje na mwanaume? Mimi mwanamke mmoja sina, mimi sina mwanamke mmoja. Wewe unawezaje kuwa na mwanaume mmoja? Huo moyo nani kakusaidia wewe? Nani kakupa moyo kama huo? Acha uongo.
Lakini Nanga hii mimba ni ya kwako. Mimi sio mjinga nije hapa nikwambie mimba ya kwako.
Acha uongo. Yaani mimi mwenzio hakuna kitu nisichokipenda kama mtu kumpiga mwanamke, ila wewe unanilazimisha nikupige ili nijichukie mwenyewe. Na nitakupiga.
Sasa nipige upate kesi ya mauaji.
Nakwambia hivi. Nakupiga kweli, mimi najua jinsi ya kumpiga mtu bila kumuua. Unafikiri vipi? Nakutengua tu mbavu.
Mimi hapa siondoki, mimba ni ya kwako.
Sawa? Wewe unafikiri kwa hapo umekaa kwangu, umekaa kwenye ukuta wa watu? Wewe unafikiri kwangu hapo? Wewe umekaa kwenye ukuta wa watu, mimi kwangu kule chumbani ndo nilikopanga, tuone kaona kanyaga mle ndani sija kutoa miguu hiyo. Pata mambo ya kishenzi hapa. Wewe angalia jinsi gani unaweza kupanga maisha na mwenzio, acha tamaa.
Mwenzangu Nanga ni nani lakini unanielekeza mimi?
Ndio nakuelekeza di. Yaani wewe usitake kutamani, mimi nina jiko la gesi, nina ile flat, nina kifriji kidogo, kitanda kile na kile kisofa cha watu wawili kisikuchanganye. Mimi bado napambana di. Wewe unakuja unaletea vitu vya ajabu. Mimi ukinisingizia hiyo mimba unapata faida gani ukinisingizia mimi?
Mimi sijakusingizia Nanga, wewe ndio mpenzi wangu na kila siku mimi nipo na wewe.
Ndio maana nakwambiaje, jaribu kwa watu wengine.
Na
Mimi najijua game zangu, siwezi kumpa mtu mimba kwa game zangu bwana. We vipi? Huwezi kuwa na bwana mmoja bwana.
kwani mbegu hazitoki, si zinatoka?
Nisikilize mimi cha kufanya. Wewe hapo nenda kuwasikiliza watu wengine, sio mimi. Wewe unaenda kuwafuata watu wengine. Mimi sina mwanamke mmoja.
Hivi kweli Nanga mimi ni mkatili huyu mtu ambaye yupo tumboni kwangu eti nikamtafute baba mwingine nimpe wakati baba yake upo hai?
Wewe unakuwaje na mwanaume mmoja? Wewe unaleta tamaa kwa sababu ya kile kitanda na ile flat. Mimi vile sio vya kwangu, Vile nimewekewa bondi. We vipi? Mpaka nikwambie ukweli, vile vitu vyote unavyoviona ndani sio vya kwangu, nimewekewa bondi. Wewe unakuja unaletea mambo ya mimba, mimba inatokea wapi bwana sasa hivi hapa? Unaleta mambo ya kishenzi hapa.
Kwa hiyo Nanga sasa hivi unanikataa kabisa kisa tu na mimba.
Mimi sijakukataa wewe, kama kuruka tutaruka kwa sababu sisi people, sijui unaelewa, na kupasha vipolo kama kawaida tutapasha, hata akizaliwa kesho, kesho kutwa. Sisi ni people, huwezi jua tutasaidiana wapi. Ila usinipe vitu ambavyo mimi sivihitaji. Mimi mtoto sio wa kwangu huyo. Kwa nini mimi nibebe mali za watu jamani? Mimi mwenyewe mtoto kanipe mtoto bwana. Mimi kwanza hapa nilivyo mimi sijai kukwambia ukweli. Mimi nimetupiwa jini mwenzio hapa, kizazi sina. Mimi jini nilotupiwa mimi kizazi sina. Hey, kwenye familia yetu wote. Usituone hivi sisi wote tuliozaliwa sisi tuko kwa ajili ya kutolewa kafara.
Sasa kama unavyosema wewe umetupiwa jini kizazi, sasa mimi mimba itakuwa nani?
Wewe ndio maana nakwambia angalia vizuri huko unakorukaruka baa wapi wapi unakozungukaga huko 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 angalia. Wewe si mlevi?
Basi baba itakuwa hiyo jini lako.
Hakuna. Usimsingizie jini. Jini mwenzio kanikalia mimi tu.
We Nanga.
Usisingizie jini. Umeona tamaa zako ushaanza kumuonea wivu jini wangu.
Nanga.
Peleka mimba kwa wenyewe bwana.
Ya, nikataa.